Uwanja wa Yanga kwa Simba, koti la suti alichomekewi.
Uwanja wa Yanga Simba,
Koti la suti alichomekewi. Ni lazima ufuate, livaliwe katika utaratibu wa wazi tu. Koti alichomekewi kwa suti. Yanga Afrika kujenga uwanja nadhani inaweza ikawa ni kama cheche mpya kwa presha ya Simba na wao kufikia mafanikio kama haya. Ni jambo ambalo mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mfumo wetu wa utani wa jadi, hili ni koti la suti alichomekewi, lazima Simba na watalazimika kupata uwanja. Haya ndio maendeleo ya kuigana na ya kuoneana wivu. Kwanza ni pongezi kwa uongozi wa Young Africans, pongezi kwa serikali kwa sababu kuna maeneo yameongezwa na serikali, lakini pongezi kwa mashabiki wa Yanga na pongezi kwa wapenzi wa mpira wote wa nchi. Kwa bahati mbaya nimekuwa na maneno narudia mara nyingi, tuna mataifa ambayo kupata maendeleo ni magumu sana, namna ambavyo wazungu walitutengenezea elimu za kukata tamaa. Wazungu walitupa sisi elimu za kukata tamaa. Nitakupa mfano mdogo. Sisi tunafikiri maendeleo yanaletwa na maoni. Wenzetu juzi wanaenda mwezini huko, wanafundishwa kitu AI. Sisi kila kitu maoni, kila kitu maoni, na wametuweza kweli. Au Afrika tumejazwa na maoni, maoni kweli. Juzi unaona kulikuwa na summit kubwa Kenya pale, wawekezaji sio sisi wa Afrika, makampuni yale sio sisi wazawa ya wenzetu tu. Sitafikiri labda uwe kibarua. Nini maana yake? Uwekezaji huu ndio uwekezaji ambao utakuwa ufanyike miaka 30 au 40 iliyopita, ambako mikataba ingekuwa imekwisha, viwanja vilabu vinanufaika. Lakini kufikia tu uwekezaji huu, tabia za maoni, oh tutaibiwa, oh, wakati sisi wenyewe tunavuruga, ndio imefanya miradi kama hii inachelewa. Kwa mfano baada ya ule uwanja mijadala imekuwa mingine tena, ishahama tena. Tutakuja kushangaa siku akija kukubaliana na kujenga uwanja, imehama tena mjadala unaojua asilimia 50 kwa 50. Watu mnaoji mpaka mgawanyo wa watu waliokubaliana kwa namna walivyowekeza sehemu, mjadala umehama tena. Mwingine anakuta muda utaisha moja gani? Kwa sababu ya nadharia za kina mikataba ya kina Mangungu wa Msowero, ndio wamejazwa watu form 1 mpaka form 6. Kwa huyu mtu hata unapomleta kwenye platform ya kuiangalia dunia ambayo imebadilika, dunia inazungumza ushirika, yeye maskini ya Mungu hajui ushirika, kajaa nadharia kichwani, atakosoa kila kitu, kila kitu atakosoa. Hoja zitakuwa zinahama tu. Uwanja ukijengwa, hata kama kuna mtu anachukua asilimia 20 kwa 80, mkataba utakwisha. Haijawahi kuwa hasara kwenye makubaliano mazuri. Lakini tuko kwenye nchi ambayo commercialized football hatujawahi kuijadili, na ndio maana hiki kinachofanyika kinaonekana maajabu. Kwanza hakiwezekani. Tulianza mwanzo tukasema haiwezekani kwenye laptop, wakafanya mkutano wa kwanza haiwezekani. Watu jana pale tunashuhudia utiwaji saini ambao mara nyingi hata miradi mikubwa ya serikali sio SGR ilikuwa hivyo hivyo, bado watu hawaamini na bado wanajadili. Kuna mwingine ambaye nitaona mikato tofauti itawekwa pale. Unajua kwa nini? Tumewatu walimu sana wazungu. Ya zile mfumo wao elimu zetu za historia ile ambayo tunataka tufute tuanze upya. Kila kitu lack of employment, lack of money, lack, ndio tunakuwa wapuuzi wa namna hiyo. Lakini kwa nini tunasema kwamba ni koti la suti alichomekewi? Kwa maana kwamba nadhani Simba hata kama walikuwa hawana utayari watalazimika kuingia kwenye mikataba ya namna hii, watalazimika kufanya maendeleo ya kuigana, kwa sababu hawa wanaigana sana. Kama wanaigana kupambana kupata ligi, ubingwa wa ligi, wataigana kwenye haya maendeleo. Lakini wajifunze kwamba, au tujifunze kwamba wanachokifanya viongozi wa Yanga ndio dunia ya leo ilikofika. Huwezi ukawa na kila kitu. Sasa ili upate kitu lazima utafute wenye kitu. Lakini tuulizane, wewe una wasiwasi na Gharib? Hapana. Yaani utajiri kwa Jesse ameshinda kujenga uwanja wa bilioni 60 pale. Sasa hofu inatoka wapi? Atakaa nao utakuwa muda mrefu. Haya sasa hivi timu hazina hivyo viwanja, mnapata nini? Yaani hamtapeliwi, mshatapeliwa. Si bora mjue mmetapeliwa, mnaona. Kwa hiyo nini ambacho nataka kusema kwamba kwanza ni msasa. Hakuna hapa kizazi chetu chote aliyekushuhudia uwekezaji wa uwanja wa mpira kama vile. Kwa mtu ataleta mifano yake ya nadharia. Imejaa nadharia tu. Kwa nini silaumu? Kwa sababu tumejengewa mfumo wa elimu ambao tunaamini kila kitu kuwa na maoni yako ndio maendeleo. Dunia haiendeshwi kwa maoni, inaendeshwa na maono. Yale waliofanya kina Hersi ni maono ambayo yamekaa, yamepimwa, yamechakatwa kitaalamu.
Watu hawaamini kwa sababu wametoka kwenye dunia ya kiza, hata ukiwapa mwanga wanaamini utazimika tena. Hicho ndio kitu ambacho nakiona, lakini ni moja ya mradi mkubwa utakaobadilisha hata mfumo wa uchambuzi wa vipindi kwenye radio na TV. Leo swala lile la uwanja pale, nilitegemea watu mkawauli mainjinia pale, mnadhani watajengaje Yanga? Lakini mtu mpaka mimi mtu kama nataka nichambue pale uwanja utajengwaje, mimi engineer. Health engineer. Kwani hatujui health engineer? Civil yule, mjenzi yule. Kwa kabla ya chochote pale pale jana kwa watu wa name kinani. Baada ya sasa hivi tukao mtu anaongea akajifungia yuko kwenye mko nne mnachambua mpaka uwanja utajengwaje. Ulizeni engineer ndio aseme unajengwaje pale. Watu wa mazingira wapo pale unajengwaje. Lakini unahoji uwanja unajengwaje? Lile daraja linalojengwa mbele, mbona alioji? Uwanja unajengwa kama daraja, lazima ukae juu. Na ni kwa nini uwanja wanaupeleka pale? Kwa sababu ile leo ni strategic point. Mjini pale. Ule uwanja ndani una vitu vyote. Utakuwa na mahoteli, utakuwa una maduka, utakuwa una maofisi. Sasa ofisi ukienda kuziweka uwanja ukaujengea Geza Ulole ataenda nani? Lakini pale Kariakoo kila mtu anapajua ni Kariakoo ile. Ofisi kwa pale ni Kariakoo. Kwa hiyo maofisi, kila kitu kitakuwa pale. Aliyewekeza pale kaangalia biashara itamlipa kwa muda gani. Na ndio maana ni bora watumie gharama kubwa kujenga kitu kizuri kwenye maeneo sahihi kuliko ukatafuta eneo bovu ukaenda kutumia gharama kubwa utapata hasara. Hicho ndio kitu ambacho kimeangaliwa kwenye ule uwanja wa Young Africa. Uwanja ambao umejaa facilities nyingi ambazo zitakwenda kusaidia biashara. Nani atakimbilia kufungua duka lake pale la jezi? Nani atashindwa kufungua ofisi pale? Lakini watakwenda kunufaika baadaye kwenye mradi wa uwanja. Kwa hiyo ni mradi ambao watu kwanza ilibidi tutulie kujifunza kuliko kukosoa. Kwanza hatujui, watu hawajui. Huu sio uwekezaji wa madaraja unaoona ya serikali, wakati mwingine ni uwekezaji wa mradi wa kibiashara wa mpira. Ni commercialized football. Iko pale. Nilikuwa nasema juzi nawaambia watu, nimeshangaa mi KMC wanapataje hasara kwenye uwanja wao. Wameujenga kwa pesa zao. Si wangeuza brand? Kuna haja gani wewe kuitwa KMC Complex wakati amlipo? Tafuta pale, mpe Airtel, mpe Tigo au ite. Watakuwa mkataba wa bilioni 3, matukio mengi yanafanyika pale. Nyinyi mnauza mileage. Lakini kwa sababu tuna ugeni wa commercial football, wamejenga KMC Complex umeandika pale, inakusaidia nini? Uze brand. Vodacom Complex. Atakaa pale kwa sababu anapata mileage. Michuano mingi inachezwa pale. Anakulipa bilioni 3, bilioni 3 ukilipa KMC, timu yao inakuwa bora miaka mingapi? Timu yenyewe bajeti kwa mwaka milioni 500, 600. Sasa unaona una wastani wa kuishi kwa usalama miaka hiyo. Unatengeneza brand ya timu, unapata matangazo mengine kwenye timu wakati uwanja nao unakulipa. Sasa ni nini? Kwa sababu bado tunakosa hii commercialized football. Hawa kina Hersi wamekwenda mpaka Ulaya kusoma, Marekani, hivi si yuko Uingereza, si yuko wapi? Jana tukatoka pale kapanda ndege lake mbele Uingereza. Yuko kwenye mifumo ya mpira wa dunia FIFA. Hao rafiki zake ndo akina Natha wa PSG, ndio washikaji zao, wanajifunza wakienda huko. Sasa hizi nchi zetu kwanza hatutumia hata watu ambao wana mafanikio. Mimi nasema Engineer Hersi, nchi hii haijui kumtumia. Na kueleza hatujui kumtumia kwa sababu ya roho mbaya. Hersi ulikuwa huwezi kumkosa kwenye kamati za AFCON pamoja na kina Magoli wale. Wote nimewataja. Hersi na Magoli ulikuwa huwezi kuwakosa kwenye kamati ya AFCON. Na kueleza kwa ulimwengu ulivyo sasa hivi. Mtu ambaye nakutajia Fouzi Lekjaa wa RS Berkane, waziri wa michezo wa Morocco, makamu wa rais wa CAF, kwa asilimia 99 ndio ametumika kujenga miundombinu ya football ya Morocco ya leo. Kwa sababu Lekjaa ni mjumbe FIFA, nafasi ambazo alikuwa nazo kina Hersi alikuwa nazo tangu zamani. Kwa unapokwenda kwenye mipango inayohusiana na football unamtangaje Lekjaa? Leo tuna viongozi wa hizi timu zetu kubwa zina mafanikio makubwa. Unapozungumza kwa sababu kuna hamasa na mipango, unawatengaje hawa washajaza maviwanja hapa Yanga, Simba? Jaza uwanja Simba hapa, fanya maajabu makubwa. Mnawatengaje hawa? Yaani sisi tunaanza safari ya boti, naoza kavaa boya. Muda wote mnajua mnaenda kudondoka.
Yaani mnaanza safari ya boti nahodha kavaa boya. Lazima uogope kwamba boti tutafika kweli. Sasa hii ni vitu ambavyo vipo tu kwenye ulimwengu ambao ulimwengu unakokwenda, sisi ndo tunarudi tulikotoka. Hersi ni kwa sababu tu Mtanzania. Na mtu anaogopa akimpa heshima anajua sio atakuwa na madaraka kama Hersi. Kwa nafasi yake mkubwa kuliko Karia. Kwa nafasi yake mkubwa kuliko Karia. Lakini kuna watu hapa wanadharau. Lakini mambo anayofanya Hersi haijawahi kutokea nchi hii, ukimuondoa tajiri Bakhresa na timu yake ya Azam. Kwa hivyo vilabu vya wanachama, Yanga wamekuwa funzo kwa vilabu vyote. Ndio timu ya kwanza kuanzishwa, timu ya kwanza kufanya maendeleo makubwa, kila kitu. Kwa kina Hersi wamefanya mapinduzi makubwa. Ukiondoa kina Mzee Karume na zamani kujenga leo, hawa ndio wamekuja kuonesha mapinduzi ambayo hayakufanyika hapa katikati kote. Kulikuwa na ndoto zisizotekelezeka. Lakini moja ya kitu ambacho kuna jamii mbovu, bado watu wanaamini atashindwa kwa sababu babu zao, bibi zao ni watu walioshindwa. Kwa wote tunaamini watashindwa. Unajua historia ni mbaya sana, inahukumu sana watu. Kwa watu wanaamini kushindwa ndio kutaka kuendelea. Hata hiki kinachofanya, hata uwanja ujengwe, watu watakwambia sio wenyewe huu. Mbona tofali fupi? Afrika na Tanzania, tuna kazi kubwa sana. Lakini kwa nini? Kwa maana ya tunafika humo? Tunafika humo kwa sababu hatujui ulimwengu wa ushindani. Kwa hata watu ambao wako kwenye ushindani sisi tunadhani wameshindwa. Hawa wanaangalia biashara ya mpira ya miaka 300 mbele. Ukienda Real Madrid, mechi moja Santiago Bernabeu wanaingiza zaidi ya bilioni 30. Google, yes, mnapendaga ku Google. Google hapo uone mapato ya Santiago Bernabeu mechi moja. Fatisa facilities, merchandise, mapato ya pale ndani. Ndani ya game moja. Uwanja huyu Yanga. Yale mambo tulikuwa tunalalamika kwamba timu zetu sio wabunifu, hawauzi merchandise za jezi au merchandise mbalimbali za mechi. Yanga unapokuwa na uwanja, hata walangua jezi hawawezi. Jezi zitauzwa kwenu. Merchandise, ukisema mechi hii tunauza bendera ndogo zile kwa ajili ya mechi yetu na KMC, mtu atakayeenda vile bendera mtavichapisha, vitapatikana club kwenye maduka yenu yako pale. Tayari mapato ya club yanakuwa na security. Wakati mwingine vilabu vyetu haviwezi kuwa na mapato yana usalama, havina viwanja. Ukienda mathalan nchi zetu zilizoendelea ambao watu wametembea tembea, unaenda unaona, utagundua mechi ya Arsenal na Everton utakuta bango linazungumzia Arsenal na Everton. Mechi ya Simba na Yanga utakuta bango linazungumzia Simba na Yanga. Lakini sisi kwetu hivyo vitu havipo. Mtu anavaa jezi ya mwaka juzi, ana skafu ya mwaka juzi. Kwa nini? Merchandise unazipata wapi sahihi? Sasa unapokuwa na uwanja kama ule Yanga Africans inaenda kuongeza mapato kwenye vifaa vya klabu, utavipata kwa usahihi. Mechi ya Yanga anacheza na Mamelodi pale, atakuuzia jezi inahusika na mechi hiyo, atakuuzia kibendera kinachohusika na mechi hiyo, utauzia scarf inayotokana na mechi hiyo. Ndio faida ya ile merchandise ya ile ule uwanja. Sasa mtu usiyejua unadhani pale wale wanaigiza. Yanga wamekuja kutoa funzo la kupata mapato kupitia uwanja, kupitia ule uwanja. Merchandise za mechi husika zitachapishwa, utazipata kwenye maduka yao. Si unataka kitu, hata yale makombe yao yale yatatengenezwa museum pale, watu watakwenda kuangalia kama utalii. Ima iwe kwa pesa, iwe bure. Jangwani pale itakuwa sehemu ya utalii. Lakini leo nikuuliza, unataka utembelee Simba, unaenda wapi?
Yako.
Nataka niende Simba nikaangalie Simba, yani nataka nikatembelee klabu ya Simba, unaitembelea wapi? Unataka utembelee klabu ya Yanga, unaenda kuitembelea wapi? Yanga wenyewe wakitembelea na vilabu wanafundishana salamanda kule ghorofa ya 6 ya 10. Lakini pale sasa hivi patakuwa na uwanja wao, una ofisi ya club, mambo yako pale, kila kitu kiko pale. Ndio maendeleo ambayo watu walikuwa wanayataka yanafanyika, bado wanaona watu hayawezekani. Nadhani ni hilo ambalo nimekwambia. Ufahamu wa mambo, alafu tunaona tunayafahamu. Ule mradi mkubwa mlioji, mradi utatekelezwaje? Leo mmegeuka tena mnahoji asilimia 50 kwa 50. Asilimia 50 wamekubaliana. Kwa kitakacholeta kuthibitisha asilimia kwa 50 kwa si muda ambao kila mtu anapata faida. Sawa, tutapeana 50 kwa 50 kwa miaka 100. Kwani kuna ubaya? Si mmekubaliana?
Kwa hiyo hoja hiyo hoja hakuna, ni hoja tu za sisemi kukosa maarifa, za ugeni wa mambo ya kisasa. Alafu mambo ya uwekezaji, mwaulize wawekezaji wenye uzoefu wa uwekezaji. Wewe mtu bookkeeping ulikuwa na faili unataka kujadili mpaka asilimia 50 50, utawekaje? Lakini nchi ya hilo tu bado watu hawajui soka la kisasa. Hii ni funzo kubwa.
Sasa kuna comment ambazo zimepita jana maana baada ya huo kusaini mkataba, wanasema pengine inawezekana ikawa rais engineer anatafuta kula za kuwa rais tena kuendelea ndani ya Yanga.
Hivi Hersi anahitaji kura Yanga? Kuna uchaguzi kwa Hersi pale Yanga? Yaani wana Yanga wamkatae Hersi? Hii ni watu waliokata tamaa, hawaamini kitu kipya. Watu waliokata tamaa ndio wanadhani ule uwanja wa Yanga ni kura. Watu wamekata tamaa kuanzia wakianza kusoma, wanaamini tu sisi hatuwezi kuwa na maendeleo kwa sababu tuko 1 2 3. Uchaguzi angefanya Mangungu sasa, ambaye hawamtaki mapema. Ni wamekata tamaa tu. Tuna kizazi ukikisikiliza unachanganyikiwa, unajificha chini ya meza, unajua Mungu wangu uko mbele. Kwamba hao ndio watu wanaweza kukaa kwa decision tables wakawaumia umma vile. Yaani Hersi hahitaji ule uwanja ndio kumpa kura Yanga. Yanga leo unaniambia hawamtaki Hersi kwa sababu ya uwanja, kura. Yaani Yanga wafanye kwa sababu ya kura pale. Viongozi wawepo pale, kuna siku ushafanya project kubwa kama ile. Cha ajabu nini? Wewe waulize kwani Gharibu hana hela? Maana anajenga uwanja ni Gharibu, sio Hersi. Gharibu ana hela, GSM hana hela ya kujenga uwanja pale. Ana miradi mingapi mikubwa mjini? Magorofa yote makubwa mjini ya kwake. Yapo kusema eneo nyeti. Ashindwe kujenga ule mradi pale. Thamani ya uwanja wa Yanga unaojengwa pale haufiki thamani ya Avic. Avic ina thamani kubwa kuliko pale kwenye uwanja. Tajiri huyo huyo. Naelewa vizuri. Avic Town ina thamani kubwa kuliko uwanja wa Yanga. Kwa hiyo wewe una wasiwasi na mtu ambaye anamiliki eneo kubwa kuliko pale. Hilo nao nataka mjadala. Nadhani ni watu kukosa kukata tamaa. Na wamekatishwa tamaa.
Kochi, uwanja huo wa Young Africans kama ukijengwa pale utaleta taswira gani kwa upande wa klabu ya Young Africans, lakini upande wa Tanzania kama ilivyo Tanzania?
Ni kwanza ni heshima kwa Young Africans, lakini pia ni kujenga sura nzuri ya jiji la Dar es Salaam. Kama ambavyo unauona Stamford Bridge wa Arsenal, wa Chelsea, na ule utakuwa jirani na daraja la Jangwani. Yaani uwanja wa Yanga kama wa darajani wa Chelsea. Nyuma pale pana daraja, hapa pana uwanja. Stamford Bridge tunaona ule uwanja wa Chelsea, nyuma kuna daraja. Wa Yanga ndio utakuwa kama uwanja wa Chelsea, Yanga kama uwanja wa Chelsea. Uwanja wa Yanga kama Chelsea, nyuma kuna daraja la Jangwani linajengwa na mnaliona sisi kwa asilimia ngapi sasa hivi. Hapa mbele kuna uwanja. Kwa ramani ya Dar es Salaam tunakuwa na Stamford Bridge kama uwanja wa Chelsea. Nyuma unaona mdaraja ule. Ndio unaitwa darajani. Sasa ule nao si watautafutia daraja gani? Jangwani si darajani. Si umeelewa vizuri? Yaani uwanja wa Yanga kama uwanja wa Chelsea. Kwa watu wakae kwa kutulia. Nyuma kuna daraja, hapa kuna uwanja. Kwa mujibu wa architecture. Ukiangalia nyuma kuna daraja inajengwa, wenyewe unajengwa hapa. Watu wakae kwa kutulia tu, ni mradi mkubwa wa heshima. Wala uhitaji roho mbaya. Utulie tu, kubali wale jamaa wamejiwekeza, wamekuja na mawazo ya kisasa, wametengeneza uwanja mzuri ambao utaleta heshima kwa nchi na muonekano wa jiji la Dar es Salaam, hususan kule Ilala ambako ndiko uwanja uliko. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana umeufanya. Haya ya kuwaza hautofanikiwa ni uchawi tu. Na tena uchawi ambao mtu analoga bila tunguli. Yaani kuwafanya Yanga wasijenge ule uwanja ni uchawi wa kuloga bila tunguli. Anayejenga uwanja ni tajiri, ana miradi mikubwa kuliko hata gharama za kujenga ule uwanja. Ndio maana nikakwambia gharama za kujenga Avic Town, ule uwanja haufiki hata nusu yake. Anashindwa kujenga karibu uwanja pale. Tajiri, Mungu amjalia mashallah, ashindwa kujenga uwanja pale. Anajenga kibiashara, ajengi kwa hasara. Na nimekwambia tangu mwanzo pale ni zaidi ya kuingia mashabiki. Wengi wanawaza uwanja kupeleka 3,000 zao. Pale zenu wategemee 3,000 zenu. Pale wenzako watakwenda kufanya biashara za vifaa halisi vya club. Mechi na KMC, Yanga watakuwa na bendera za KMC, mtanunua 500 500, sijui 1000, mtanunua pale. Utaenda na kiingilio, utanunua na merchandise, kila kitu. Watakuuzia mpaka skafu za kila mechi kwa sababu wana eneo la kuweka hizo facility wanazo.
Ndio vyanzo vya mapato vya vilabu vyenye viwanja vyao. Ukiwa na kiwanja chako, hata facilities utaziuza kihalali zinazotokana na klabu yako. Ndicho ambacho wanafanya wenzetu. Wenzetu hata mechi ya FA kama ya leo Yanga na nani wale, uko mtu anakuwa na zile facility mnauziwa. Lakini ukienda mnaogopa kuuziwa na machinga, wajanja wajanja, na sio machinga, kuuziwa na walanguaji. Ukienda uwanjani kuna maduka ya klabu, utapata facilities. Kwa hiyo wao wameangalia hesabu za miaka mingi na biashara. Ule uwanja nje ya kufikiria kwamba watapata mapato ya kuingia kiwanjani wa kwao, watu watanufaika na mapato ya facilities za club. Unataka jezi za club OG utapata kwenye maduka yao. Zimeshuka bei utapata kwenye maduka yao. Kila mechi watatengeneza facilities zao, facility uwezo wa kutengeneza wadau, si kuna maduka yao. Hersi anakwenda Maulaya huko kila leo. Nimepata bahati na kaa naye wakati mwingine kupata elimu. Maana wakati mwingine ukikaa na mtu mwenye elimu muulize. Kwa hiyo wako mbele ya muda. Wao hawategemei viingilio vya kiwanja. Mtu sasa viingilio utawalipa ule. Watu wenyewe mashabiki hawajai viwanjani. Tanzania hawajai mashabiki viwanjani, sababu ni nyingi. Mashabiki viwanjani Tanzania hawajai, sababu ni nyingi. Hata kanuni ya bodi ya ligi imepunguza mashabiki kiwanjani. Kipindi cha nyuma ilikuwa Yanga na Simba wanagawana asilimia kwa asilimia, kila mtu anapromote game. Hasa mtu anapromote game ambaye hapati kitu. Unaona hicho kitu? Lakini mashabiki hawajai viwanjani sababu nyingi. Zote zinategemea. Hata jana nimemsikia yule makamu wa rais wa TFF Mzee Nyamlani analizungumza hilo. Waangalie kwanza kanuni ndio imechelewesha mashabiki kujaa viwanjani. Si mmebadilisha sasa, timu mwenyeji ndio azungumzie mechi, mgeni anakausha.
Sasa kocha, tumalize na hili. Yanga Simba wanapaswa kujifunza kwa Yanga kwa maana kama hivi tunaona jana wamefanya ile tafrija kubwa sana afu katika eneo lao ambalo sehemu ya chimbuko ya Young Africans. Simba wana la kujifunza.
La kujifunza lipo. Simba wanatakiwa wajifunze kwenye utekelezaji. Kwa sababu Simba walishatengeneza uwanja wa mazoezi. Ni kitu ambacho mimi nakubaliana nao vizuri tu. Walianza uwekezaji Simba mzuri tu uwanja wa mazoezi kule. Huu uwanja wa mpira nao wajifunze kwenye utekelezaji wenye tija. Mimi natamani kuwaona nao wakijenga uwanja wasiujenge nje ya mji sana, utawapa wakati mgumu. Wajaribu kujenga sehemu ambazo zitakuwa na ushawishi wa uwekezaji vizuri ili tupate hayo maendeleo. Kwa la kujifunza Simba ni utekelezaji. Mpango wanao tunaujua. Kwani Simba si wana mpango wa uwanja? Na Mohamed kasema bilioni 30 kwa maana ya 20 kwa club kwa sababu inatoa eneo, yeye atatoa asilimia 80 kwake. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa sababu moja, huyu mwekezaji anataka kuingia Simba au mfadhili wa Simba na mwekezaji Mohamed Dewji ni tajiri sana tena. Wakati mwingine tajiri kuliko Takani. Lakini sasa tunachotamani kuona kutoka kwake ni utekelezaji. Kwa Simba wajifunze kwa Yanga kwa utekelezaji.
Pengine wanaweza kaoji.
Mipango wanafanana. Mwanzo walikuwa na mipango wote. Simba wanatakiwa kujifunza kwa Yanga ni utekelezaji. Kwa sababu mpango wa uwanja wa Simba tunao. Upo. Na kuna mambo fulani fulani hayajakaa sawa ndio yanarekebishwa. Kwa hiyo tunachotegemea kwa Yanga na kujifunza Simba ni utekelezaji tu. Na alisema Mo kwenye nadharia uwanja ambao yeye anategemea kujenga. Unafahamu vizuri? Hilo mimi naamini utekelezaji ndio la kujifunza Simba.
Sawa, lakini mashabiki wa Simba wanaweza wakahoji kwamba inawezekanaje viongozi wetu wakatekeleza ikiwa gari tu la Irizar ambao waliahidi kwamba watalitoa kabla hata msimu kuisha hawajaitoa mpaka sasa hivi.
Uzuri uwanja na basi limegawanyika. Uwanja nadhani kimahesabu unajengwa na Mohamed Dewji ambaye huko nyuma Simba aliwahi kuwafanyia makubwa ikiwemo ile Mo Arena Complex. Lakini upande wa mdhabuni wao wa sasa Jerut, na pia hatuwezi kumkatia tamaa kwa sababu nadhani itakuwa ndani ya makubaliano yao na vile ambavyo wamekubaliana kuhusiana na hilo basi litakuja lini. Ni kusubiri kuona. Ni kusubiri kuona, lakini kiukweli wao si tuwapime kwa utekelezaji, sio ahadi. Na kwa nini Watanzania wanakata tamaa na hizi timu kwenye maendeleo? Walipewa sana ahadi. Kwa hata utekelezaji ukianza nadhani kama ahadi. Hata Yanga watu wanakata tamaa, wametuahidi sana, sidhani kama utajengwa. Sidhani kama utajengwa. Lakini katika kitu ambacho wasahau, uwanja wa Yanga unajengwa na wako serious, anayejenga ana pesa na si pesa, ana miradi mikubwa kuliko uwanja ule. Umefahamu vizuri? Sasa kukata tamaa kusivuruge mambo. Hicho ndo ninachokiona.